Dada kusimamishia hapa anasikia huko. Walikontrol walipita kidogo.
Mwambie.
Eh.
Yes, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwenye banda la mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, ambayo ni taasisi ambayo imeundwa na wanachama zaidi ya 220 kwa lengo la kuhakikisha kwamba watetezi wa haki za binadamu wanafanya kazi yao katika mazingira ambayo ni salama, lakini vile vile kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali, mtandao umeweza kufanya mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kushirikiana na serikali katika kuandaa mpango wa asasi wa ushiriki wa asasi katika utekelezaji wa miaka 5 ya maendeleo ya serikali, lakini vile vile mtandao kwa kushirikiana na Wizara ya Mipango na Fedha kwa kupitia idara yake ya Mamlaka ya Mapato tuliweza kuandaa vile vile utaratibu ambao ni rahisi kwa ajili ya asasi kuweza kucomply kwenye sheria za nchi, lakini vile vile mtandao umeweza kushirikiana na Mahakama ya Zanzibar ambayo vile vile tuna tawi kule Zanzibar. Tunaweza kushirikiana nao katika kufanya mapitio ya mfumo wa mahakama wa Zanzibar, kutoa mapendekezo, lakini vile vile kuona namna gani ambayo tunaweza tukashiriki katika kuboresha utoaji wa mfumo mzima wa utoaji wa haki kwa Zanzibar. Lakini vile vile mtandao Unafanya kazi mbalimbali za kutoa msaada wa kisheria kwa watetezi wa haki za binadamu ambao wanakutana na changamoto za mbalimbali za katika majukumu yao. Mheshimiwa Rais, mtandao umeweza vile vile kujenga uwezo kwa wanachama wake ambao wanachama wetu sisi ni taasisi ambazo zimejikita katika utetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania na bara na visiwani. Kwa hiyo tumeweza kufanya mafunzo mbalimbali yakiwa ni pamoja na ya ufuatiliaji wa sheria za utekelezaji wa majukumu yao ili vile vile wasiweze kuwa wanakinzana na sheria katika ufanyaji wa kazi za kama taasisi. Asante.
Salama. Mheshimiwa Rais, karibu katika banda la mtandao wa mashirika yanayotoa huduma ya msaada wa kisheria Tanzania TANLAP, mtandao wenye wanachama 76 nchi nzima, lengo lake kubwa likiwa ni kuyaleta pamoja mashirika hayo kuweza kutoa huduma ya msaada wa kisheria katika kuwasaidia wananchi kuweza kuifikia haki kwa wakati. Mtandao unashirikiana na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, mahakama, Bunge, hasa kupitia Kamati ya Katiba na Sheria katika kufanya uchechemuzi ili kuwa na maboresho katika sheria mbalimbali. Na mafanikio mojawapo ya mtandao ni katika kuchechemua na serikali kupitia Bunge ikaweza kutunga sheria namba 1 ya mwaka 2017, sheria inayojihusisha na masuala mazima ya msaada wa kisheria. Sasa hivi, asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, karibu kwenye banda la Jumuiko la Maliasili Tanzania. Kwa majina naitwa Elvis Engelbert, na afisa mawasiliano wa Jumuiko la Maliasili Tanzania. Jumuiko la Maliasili Tanzania ni shirika ambalo sio la kiserikali ambalo limejikita katika kuona maboresho katika sera na utekelezaji unaohakikisha rasilimali ambazo maliasili ambazo raia wanazitumia ziweze kutumiwa katika manufaiko na njia endelevu. Jumuiko la Maliasili Tanzania inaratibu miradi mbalimbali. Kuna miradi ya kama mradi wa misitu, kuna mradi wa land based investment, kuna mradi wa ufugaji, kuna mradi wa mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo hii miradi yote kama TNRF, kama Jumuiko la Maliasili Tanzania, tunatumia vile wadau mbalimbali ili kutekeleza miradi yetu na kazi zetu za kila siku. Asante sana.
Wanachama wetu wako Arusha wanafanya kazi nchi nzima. Sawa sawa.
Salama, shikamoo mama. Asante. Sisi ni taasisi ya Women Action Towards Economic Development, lakini tuko pamoja na shirika ambalo ni Coalition for Gender and Climate Change, jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Kazi zetu kubwa ni kufanya kazi pamoja na mashirika mengine ambayo yako 120 katika nchi, tukishirikiana na viongozi wa kanda ambao ni organizations ziko katika mikoa 6, na tumebahatika kuweza kufanya, cha kwanza tuliweza kufanya uchambuzi kwenye mfuko wa kijani Green Climate Financing na kuona jinsi gani unaweza kuhusisha wanawake lakini pia na makundi mengine. Na sasa hivi tuko kwenye kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais kuweza kupitia mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi uliotoka mwaka 2021-26 katika kuangalia mambo mazima yanayohusiana na jinsia. Na cha mwisho kabisa tumepata nafasi sio muda mrefu tutashirikiana na ofisi ya Umoja wa Mataifa katika kanda ya Afrika Mashariki ili kuweza kushirikiana na wadau wengine kuweza kuangalia masuala yanayohusiana na haki za binadamu, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira. Nashukuru sana.
Naomba tupige makofi